Kwa tafsiri nyingi za Kiingereza hawajasema as your spirit prospers, imesema as your spirit, your soul prospers. Haikusema tafsiri nyingi za Kiingereza lile neno roho imeweka kama nafsi, haijaweka kama roho. Maanake wangesema as your spirit prospers, tungeona tafsiri ya Kiingereza sema inamaanisha roho, lakini tafsiri nyingi za Kiingereza zimetafsiri neno roho kama nafsi, kama nafsi yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo sema ehe, mafanikio yako kimaisha yanategemea mafanikio ya nafsi yako. Kwa lugha nyingine, thamani yako katika maisha ni zao la matumizi ya hapa, nafsi yako. Thamani yako katika maisha kimsingi ni zao la matumizi ya nafsi au akili au ufahamu au uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mithali 23:7, Mithali 23:7, Mithali 23:7 inasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake ulivyo ni matokeo ya hapa. Maisha yako yalivyo ni matokeo ya wapi? Ya hapa, nafsi yako. The way unavyowaza, the way unavyotumia nafsi kwenye matumizi. Haisemi alivyo nafsini mwake ni matokeo ya anavyoomba. Unaweza ukawa unaomba, lakini kama nafsi yako haujaitengeneza sawasawa na Mungu anavyotaka, utakuta maisha yako yako vile vile aonavyo nafsi mwake, awazavyo kwa kufikiri ndivyo alivyo. Kwa hiyo mtu alivyo ni matokeo ya namna anavyofikiri, alivyo ni matokeo ya namna anavyowaza, alivyo ni matokeo ya namna anavyotafakari, alivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana usipojua utendaji wa nafsi vizuri, utaiweka pembeni, hautaishughulikia, na matokeo mabadiliko sio rahisi kuyaona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mimi nataka nikupatie utendaji wa nafsi. Andika utendaji wa nafsi. Yaani namna gani Mungu ameitengeneza nafsi, anataka iweje? Nataka nikusaidie kwenye hivi vitu ili upate kujua. Usiishie tu kuomba juu ya roho, lakini omba sana juu ya nafsi sana, kwa sababu imebeba thamani yako na uhalisia wako na utambulisho wako. Labda nianze kwa kuzungumza hivi: chochote kile ambacho hakitumiki huwa kinapoteza utendaji wake. Chochote kile ambacho hakitumiki huwa kinapoteza utendaji wake au thamani yake au umuhimu wake. Chochote kile ambacho hakitumiki huwa kinapoteza utendaji wake au thamani yake. Kwa lugha nyingine, kinaporomoka. Sasa usipojua kuingiza nafsi kazini, nafsi ikashindwa kutenda Inatakiwa, ile nafsi inapoteza uthamani, na nafsi ikipoteza utendaji wake, na maisha ya huyu mtu pia yanapoteza uthamani. Kwa mfano, nyumba ambayo haitumiki mara nyingi huwa inachakaa haraka, si ndio? Si ndio? Si ndio? Nyumba ambayo haitumiki huwa inachakaa kwa haraka. Leo tukiacha nyumba hii tukakaa miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano hatujagusa humu, nyumba ile ghafla inaanza kuchakaa, inaanza kuchakaa. Kwa nini? Haiingizwi kwenye matumizi. Tutakuta nyasi mpaka kwenye hapa, tutakuta kila aina ya takataka humu. Kwa nini? Haitumiki. Na wapendwa wengi hawajajua ya kwamba kama hawajui kuitumia nafsi, wakaingiza nafsi kazini, ikakosa ule utendaji wake, inachakaa, inapoteza thamani yake, inapoteza umuhimu wake, inaporomoka. Sizungumzii roho, nazungumzia nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama nafsi ya mtu haingizwi katika utendaji, pole pole inaanza kuchakaa. Nitakwambia kwa nini baadhi ya vitu. Kama hauna programu za kushughulisha nafsi yako, kama nilivyokuambia baadhi ya vitu, haiushughulishi nafsi yako, wewe umebakia ni roho, ni roho, ni roho, nafsi wala hauishughulishi, nafsi wala hauiangalii, nafsi wala hauichungi ikae sawasawa. Ile ndio imebeba thamani ya maisha yako. Roho inaweza ikawa maili 200 mbele, nafsi ikawa maili 200 nyuma, kukawa kuna mvutano baina ya roho na nafsi. Kwa nini? Roho inataka iende, nafsi bado inaivuta nafsi. Na ndio maana ugomvi kati ya mwili na roho uko kwenye nafsi. Nani ashike nafsi? Roho Mtakatifu na roho zetu zinagombana ili zidake nafsi, kwa sababu nafsi ndio ina maamuzi ya kuamua niombe nisiombe, niende kanisani nisiende kanisani, nijifunze nisijifunze. Maamuzi wa mwisho ni nafsi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze kuishughulisha. Ndio maana Paulo anasema mkifanya upya nia zenu ama nafsi zenu, sio wawafanyie, wewe ndio ishughulishe ile nafsi. Wapendwa wakishaokoka wanaachana na mambo hayo, wanajua ni roho riboshanta barabaza, wanaachia hapo hapo, lakini hawajui namna ya kuishughulisha nafsi ili ikae katika mkao ambao yenyewe na roho watalazimisha mwili ufate kile ambacho roho inataka. Mtu ambaye anaongozwa na roho, nafsi iko upande wa roho. Anaongozwa na mwili, huwe na hakika nafsi iko upande wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujui utendaji wake, hujui inatendaji wa kazi, hujui, wewe unafikiria utaisaidiaje nafsi? Roho yako sawa imeokoka, ina uzima wa milele ndani, lakini nafsi yako bado ipo Misri. Nafsi yako bado ipo huko Misri. Nafsi yako bado imefungwa huko. Nafsi yako bado imeshikiliwa huko. Kunakuwa kuna mvutano ambao unakufanya na unakuchanganya. Kwa nini? Kwa sababu hujui kwamba nafsi inabidi ishughulikiwe. Kama roho ilikuwa inatosha tu kuweza kubadilisha kila kitu, Paulo asingewaambia wale Warumi kwamba wafanye upya nia zao, asingewaambia kama kule kuokoka kulikuwa kunabadilisha na nafsi zao, asingewaambia wabadilishe nia zao ama mawazo yao ama nafsi yao, asingewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa tu utendaji wa aina mbili, afu baadaye nitakuwa naendelea, baadaye nitakwambia kitu gani upate kufanya ili uwe updated. Cha kwanza, nafsi ni eneo la kujifunza. Ndilo eneo la kujifunza. Ndilo eneo la kujifunza. Hapa hatufundishi roho, hapa tunafundisha nafsi.
Kunafanyika katika nafsi, kitengo cha nafsi. Kwa nini kujifunza kunafanyika hapa? Ni kwa sababu ndio eneo ambalo linapokea na kuhifadhi taarifa na kuzitoa zinapohitajika. Hapa nasema kwa nini hili eneo linatakiwa? Kwa sababu ndiyo eneo la kupokea na kuhifadhi taarifa zote na kuzitoa zinapohitajika. Ni eneo la kupokea. Hapa unanisikiliza kwa roho ama unanisikiliza kwa nafsi? Ni eneo la kupokea na kuhifadhi na kuzitoa hizo taarifa zinapohitajika. Sasa kama hujapitia hiyo, utaishi maisha ya kuchanganya. Ndiyo eneo linalotumika kupokea taarifa, alafu kuzihifadhi zile taarifa, alafu kuzitoa zinapohitajika. Ndio maana eneo la kukumbuka ni eneo muhimu ambalo linafanyikia hapa. Unamwangalia mtu alafu kumbukumbu zinafanya nini? Zinakuja. Huyu nilimuonaga wapi? Huyu nilimuonaga wapi? Huyu nilimuonaga wapi? Ni hapa. Kwa hiyo kadri ambavyo ulivyoweza kuziweka zile taarifa juu ya Ngoro, hata nikikutana naye miaka 7 inayokuja mbele nitasema, lakini hii sura nilishaona, hii sura nilishaifahamu, ni nani huyu? Ni Ngoro. Kwa hiyo eneo la kupokea taarifa na kuzihifadhi taarifa na kuzitoa zinapohitajika ni eneo la nafsi. Sasa ndio utagundua namna ambavyo ili eneo ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojifunza, maana yake tunapokea taarifa ya hiyo elimu, tunapokea taarifa ya hayo mafundisho, alafu yanahifadhiwa ndani ya nafsi zetu kwanza. Tunapozidi kuzitafakari, yanashushwa kuingia ndani ya roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanafunzi anayejifunza, maana yake lazima ndani ya uwezo wake wa nafsi awe na uwezo wa kupokea na awe na uwezo wa kuhifadhi na awe na uwezo wa kutoa yale mafundisho. Unaweza ukaniambia kwa namna gani? Okay, unaweza ukatafuta kichaa yoyote huko mtaani anayeokota makopo, akiwa na makopo yake ukamnyang'anya ukaweka pembeni, ni kichaa, ni kichaa. Ukachukua vitu vyake ukatupa kule, ukamvalisha nguo nzuri, ukatafuta na kalamu, ukamtafutia na daftari na begi, ukampatia begi, ukamleta hapa kujifunza, na mwalimu akakaa mbele yake kujifunza, akakaa mbele kabisa, kiti cha mbele, amevaa vizuri, ni kichaa, lakini amevaa vizuri, lakini ni kichaa, amevaa vizuri lakini humu kuna tatizo, lakini amekaa mbele na madaftari. Niambie, atajua chochote anachojifunza? Atajua? Hatajua. Anaweza akamtazama mwalimu hivi mpaka akamtolea macho, lakini haelewi chochote. Kwa nini? Eneo lake la nafsi ambalo linahusika na kupokea na kuhifadhi lina shida. Kwa hiyo ndio maana nakwambia eneo la kujifunza liko ndani ya nafsi. Roho ya yule kichaa ipo, iko hai, wala hajafa. Angekufa tungempeleka kaburini, lakini nafsi yake ina shida. Tuko sawa? Tuko sawa? Na ndio maana Ibilisi anacheza kushoto na kulia kwenye hilo eneo. Yuko tayari watu wapokee mahubiri, lakini sio mafundisho, kwa sababu ndani ya njia mojawapo ya mafundisho ni yanahusika na utendaji wa kuirenew mind yake, ya kubadilisha kufikiri kwa mtu ili afikiri sawasawa na Mungu. Ndio eneo ambalo Ibilisi hataki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote anaposhindwa kukaa kwa kujifunza, ghafla anaanza kuchakaa.
Hauingizi kujifunza. Hata unachojifunza hapa, utatoka, utaenda nyumbani, utaachana na daftari lako, utasubiri wakati unakuja unapiga piga daftari vumbi litoke, alafu ndio unashika tena ili kusudi uendelee tena na mambo mengine. Huwezi. Nafsi inatakiwa kila wakati ingizwe kwenye kujifunza, ijifunze ili ipate kuwa mpya huku ndani, ili ipate kuwa active huku ndani, ili ipate kuendana na kasi ya Roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mtu kabla hajachakaa kimwili anaanza kuchakaa kiroho, kinafsi. Kinafsi kwa maana gani? Hajifunzi. Hana muda wa kujifunza. Hana muda wa kujifunza, hana muda wa kujifunza. Akikaa hapa amemaliza, tutakutana Jumatatu kanisani. Akimaliza hapa yeye mwenyewe hajitengei muda wake. Sasa ukishaona hivyo, nafsi yake inaanza kuchakaa. Nafsi yake ikishaanza kuchakaa, na maisha yake pia yanaanza kuchakaa, kwa sababu hataki kujifunza. Na eneo la kujifunza liko ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzako, ukiacha kujifunza unakuwa mzee. Mwambie tena. Mwambie tena. Sasa angalia kanisani kuna wazee wangapi? Hataki kujifunza, hawataki. Wako tayari, unajua mtumishi ana upako, atatuambia kujifunza kuna. Ndio maana tutaomba, tutaomba, bado mambo ni magumu kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kuungana katika eneo la kufanya upya nafsi zao, na hawajui kwamba kiwango cha mafanikio yao kinategemea kiwango cha namna nafsi zao zinavyoshughulishwa. Hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa mfano, angalia kitabu cha Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Angalia ule mstari wa pili. Danieli 9 mstari wa pili. Angalia Danieli alivyo. Angalia hao ni watu wakubwa, na angalia maisha yao yalivyokuwa. Anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Danieli huyo alikuwa ni nabii. Danieli huyo alikuwa ni mkuu wa wenye hekima Babeli. Danieli huyu alikuwa ni mkuu wa wanajimu. Danieli huyu alikuwa ni mkuu wa wachawi. Danieli huyu alifanyika mkuu wa waganga, lakini bado alijihusisha na kusoma. Sema kusoma. Bado alijifunza mpaka akagundua huyu ni Danieli ambaye leo hii tunamuona nabii mkuu kabisa, akiwa ni mtu wa hekima. Mfalme akiwa na shida akipiga magoti ghafla tu anapata, lakini bado hakuacha kujifunza. Alikuwa anasoma kwa maana ya kujifunza. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo alikuwa ni msomaji na alikuwa anasoma ili kujifunza. Lakini leo hii maisha yetu kwenye eneo la kujifunza yamekuwa ni magumu sana. Hatuweki ile bidii. Maana yake nini? Anaifanya nafsi yake iwe active. Maana yake nini? Anaifanya nafsi yake ione vitu sawasawa na Mungu anavyoona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa nabii, alikaa kama mkuu wa watabiri, mkuu wa waganga, mkuu wa wachawi, lakini bado alidumu katika kujifunza. Maanake hakuacha tu vile vitu vya rohoni vifanye kazi, vile vya nimeona, nimesikia vifanye kazi, alihusisha pia na nafsi yake katika lengo la kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kuchakaa kwa nafsi yake. Kwa hiyo anaposema Lakini kuna ishu ya nafsi, ishu ya roho. Umezaliwa mara ya pili, Mungu atukuzwe. Ishu ya nafsi ni wewe ndio unawajibika. Ukitaka kuwa mzee, acha kujifunza. Ukitaka kuchakaa, usiingize nafsi yako katikati ya mafundisho. Acha wewe, kaa, nenda Jumapili kwa Jumapili, hivyo hivyo tutaona matokeo ya maisha yako yatafanana na uchakavu wa nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo siku zote watu huwa wanaanza kuchakaa kwenye nafsi kabla ya miili yao. Unaweza ukapiga makeup nzuri, sio issue. Roho, nafsi imechakaa, ina makorokoncho mengi humu ndani, kwa sababu hutaki kujifunza. Lakini angalia pia Timotheo wa pili sura ya 4, ili mimi nakufundisha vitu vya kukusaidia, maana kama Mungu anataka aende masafa na wewe huna namna. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 ule mstari wa 3. Anasema hivi, anamwambia Timotheo kwamba katika mistari hiyo kwamba Timotheo afanye bidii katika kusoma, afanye bidii katika kuonya na afanye bidii katika kufundisha. Mambo mangapi? Mambo mangapi hayo? La kwanza, afanye bidii kufanyaje? Kufanyaje? Na afanye bidii tena kufanyaje? Afanye bidii? Afanye bidii kufundisha. Na afanye bidii kufanya nini? Kuonya. Paulo anamwambia Timotheo afanye bidii katika mambo ya kusoma. Afanye bidii kusoma. Asikae tu. Na huyu Timotheo alikuwa anatunza karibia kanisa la watu 10,000 katika mji wa Yerusalemu, na alikuwa ni kijana. Paulo anampa nondo kwamba usiache kufanya nini? Kusoma. Usiache. Usiache. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona msisitizo wa Paulo kwa Timotheo ni kwamba asiache kusoma, asiache kufundisha na asiache kuonya. Na hata wakati mwingine Paulo anamwambia, anatuma wamletee vile vitabu vyake vya ngozi kuonyesha mtu ambaye ameandika nusu ya nyaraka ya Agano Jipya bado naye anafanya nini? Anasoma. Manake hakutaka kuiacha nafsi yake kutokujua chochote. Hakuwataka kuiacha, pamoja na mafunuo, pamoja na mafunuo mengi, pamoja na kuona, pamoja na kupewa maagizo na Mungu live, lakini bado alidumu kujifunza. Bado alidumu kujifunza. Kwa nini? Nafsi haitaki miujiza, inataka uingize kwenye process za kujifunza. Tuko sawa? John inasema ukishakuwa unaomba ukaona karoho, umeona Mungu afunulia, unajua umemaliza hiyo. Haijakaa sawa. Hiyo ndio mwanzo wa mafunuo yasiyo sawa. Weka nafsi yako kuifundisha, kujifunza mambo mapya, kujifunza vitu vya kiroho. Jifunze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ngoja. Sita. Timotheo wa kwanza, sio pili. Timotheo wa kwanza. Wa kwanza. Nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Unaona, kapewa maagizo matatu: kusoma, kufundisha na kuonya. Sasa kama hao watu ambao tunajifunza kwao waliweza kukaa kwenye mafundisho kwa sababu wanataka kupokea ufahamu mpya. Yaani ukitaka uchakae usijifunze. Ukitaka uchakae usijifunze. Usiwe tu mshabiki wa nimeona nimesikia, wakati no mafundisho ni rahisi kudanganyika. Ni rahisi sana kudanganyika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni utendaji wa kwanza, lakini utendaji wa pili wa nafsi ni eneo la maarifa. Hapa ndio kuna kazi sasa. Eneo la maarifa. Eneo la maarifa. Eneo la maarifa. Hili ni eneo la maarifa. Kwa hiyo unaposikia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ili eneo halijakaa sawa. Ni eneo la maarifa. Kwa nini nasema eneo la maarifa? Ni kwa sababu kujifunza kuna kufikisha katika maarifa. Biblia inasema watu wangu wanapenda wanaangamia kukosa maarifa. Biblia inasema kwa sababu umependa kujifunza basi una maarifa. Maarifa ni mchakato katika hatua za kujifunza. Maarifa ni mchakato katika hatua za kujifunza. Maanake unapojifunza yale maarifa yanakufikisha. Maanake kujifunza kuna kufikisha katika maarifa. Kujifunza kuna kufikisha katika maarifa. Kujifunza kuna kufikisha katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Okay, kwa hiyo tunaposema maarifa ni nini? Ni kile unachokipata, ni kile unachokigundua, ni kile unachokielewa katika hatua za kujifunza. Maarifa ni kile unachokipata, ni kile unachokigundua, ni kile unachokifahamu katika hatua za kujifunza. Tuko sawa? Muulize mwenzako, kafaili gani bado kana nguvu? Damu ya Yesu haijakatembelea. Anasema ni kapi? Anasema faili gani ambalo bado liko lina nguvu? Akikaa analia tu mwenyewe. Ndugu umepigwa? Hamna, yani acha tunakumbuka mambo ya nyuma. Yaani huyu ni chizi kabisa. Biblia inasema msitafakari mambo yaliyo. Hajui hata mistari Biblia inavyosema. Ndio maana kubadilika sawa sawa na neno. Kuna mtu ana matukio ya mtu utafikia kadaftari. Nishakuombea mtu mpaka alikuwa anaumwa TB akataka kufa, kumbe hajasamehe. Ukikutana pumbavu ameandika tarehe 12 mchungaji ananiambia pumbavu. Tarehe 17 akasema lione. Tarehe 22 aliniambia liangalie uso lake. Ameandika. Kwa hiyo nenda nafunua. Kama unafunua Biblia inafunua. Huyu mtu wa namna hiyo sio rahisi, anakaribisha matatizo ya afya, anasababisha matatizo ya uchumi, anasababisha matatizo yake mwenyewe. Atatembea kichwa kama kimebeba mzigo, anaweza akapoteza hata nguvu, hata uwezo wake wa kuona ni mdogo. Sababu gani? Nafsi ikijeruhiwa ni mbaya sana ndani ya maisha yetu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nimekutana na mambo mengi ya watu waliojeruhiwa. Mmoja alifukuzwa na mimba, mama yake akamfukuza huko Chato, na kuja kukutana naye hapa akitembea anaanguka chini mwenyewe, akitembea na mjamzito akamwambia, mama, usiposikiza ninachokuambia kufa utakufa. Fuata ambacho ninachokuambia. Kwanza kufungua ile nafsi kutoka kwenye vifungo na apate kuachilia ili Mungu aingilie kati, na alipona na Mungu akaendelea kumsaidia. Chapie Bwana Yesu makofi. Ni mangapi tunayo? Ni mangapi tunayo ambayo tumeyabeba, ambayo hatuyaachi ndani ya nafsi, hatuyaachi ndani ya akili, tumeyabeba kushoto na kulia, na Anasema endelea, ni kweli kabisa, hata kufanyaje, unapaka na wapambe, ni nafsi inazidi kuwekwa kwenye kibano. Kumbe haujui, inatakiwa uyaache hayo, udownload mambo mema kwa ajili ya mema ya maisha yako. Ukidownload mabaya yanakuwa ni uharibifu wa maisha yako, kwa sababu Mungu hataki hayo. Sinajifunza habari za nani? Habari za nani? Yusufu. Sinajifunza. Sinakumbuka Yusufu alitendewa mangapi? Ni wangapi leo hawajawahi kusamehe, hawajawahi kuachilia? Anamwambia tu baba yake anampenda, anamshonea kanguo, anaota ndoto, ikawa chuki. Ndugu hao hao walimchukua wakaenda kumuuza, wakataka kumuua, ikashindikana, wakamtupa, akachukuliwa kama mateka. Alipochukuliwa kama mateka, akaenda kakaa pale, akapelekwa Misri. Maumivu, anakuja kukutana na ndugu zake wamefuata chakula, yeye ndio mkubwa. Kilichofanyika, ndugu zake wakajua huyu atalipiza kisasi. Wakaanza kutengeneza mazingira kama baba yao hajafa. Baada ya kumjua ni yule tuliyemtupa, kumbe ndio waziri mkuu kwenye nchi ya Misri. Akaambia, mimi nilishawasamehe. Nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Kama ndani ya kichwa chako hujawa na hicho kitu cha kwamba chochote unachopita nacho Mungu ana mema, ndugu yangu, you are finished. Umeisha. Si mnamkumbuka Yesu? Alifanya kosa gani? Wakampiga, wakamgaragaza, wakampiga mawe, wakafanya nini, wakafanya nini, lakini baadaye akiwa msalabani pale pale akasema uwasamehe. Ni nini? Ilikuwa ni uponyaji wa nafsi yake, kwamba hawa wananifanyia hivi kweli, hawa wananitendea hivi kweli, huyu mume kumbe ni wa hivi kweli, huyu mama kumbe ni wa hivi kweli. Kama usipojifunza kufuata Mungu anavyosema kwenye Biblia, nafsi yako ikabanwa kwenye kona, ikawa kifungoni, huwezi badilika. Nakwambia, unaweza ukaomba mpaka bati likapaa juu likarudi lenyewe, lakini hutapata chochote. Mwambie mwenzako, nini kiko ndani ya nafsi yako? Kuna kumbukumbu gani mbaya uliofanyiwa? Tuko sasa? Mwambie nafsi ilijeruhiwa na nini? Mbona yazungumzi? Nitafyatua watu hapa. Tumalizie hiyo baadaye tuendelee. Bado tuna nusu saa tena, tuende nyumbani. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Kama unataka kwenda na Mungu ni kazi. Wafilipi mstari wa 8. Hatimaye sema ehe. Ndugu zangu sema ehe. Mambo yoyote yaliyo ya kweli sema kweli. Yoyote yaliyo ya staa sema ya staa. Yoyote yaliyo ya haki sema ya haki. Yoyote yaliyo safi sema safi. Yoyote yenye kupendeza sema pendeza. Na yoyote yenye sifa njema sema sifa njema. Ukiwapo wema wote sema wema wote. Ikiwapo sifa nzuri yoyote sema sifa nzuri. Yatafakarini hayo, yawazeni. Angalia restriction. Mungu hataki tutafakari mabaya. Mungu anataka tutafakari mambo yaliyo mema. Sawa? Sawa sawa. Nikimuona John nitafakari mema, nitafakari mambo ya kweli, sio ya uongo. Nitafakari mambo yenye sifa nzuri. Kama unataka uwe ni uponyaji wa nafsi. Ukitaka nafsi iponye, lazima uibadilishe ianze kufikiri tofauti na hali halisi ilivyokuwepo. Kama ambavyo Yusufu alivyoona wale ndugu zake, alianza kufikiri mema kwa ajili yao, akufikiri mabaya kwa ajili yao, na akawa ni candidate mzuri wa nafsi iliyoponywa. Chapie Bwana Yesu makofi. Ni mangapi ukimwona mtu wewe unawaza mabaya? Ukimsikiliza unasikiliza mabaya, ukimtazama unakumbuka mabaya, ukimwangalia wewe ni Utoke kwenye maisha yako. Nafsi iko kwenye kifungo, nafsi iko gerezani, nafsi bado imeshikiliwa, nafsi bado imefichwa, nafsi bado imezuiliwa. Kuna mafaili hayajakaa sawa kwenye nafsi yako. Masijara yako imepokea barua, sivyo? Hebu sikiliza wapendwa, unajua nafsi huwa zinapokea barua kutoka kwa shetani. Unaweza kusema namna gani? Kwani wakati Mungu alimwambia Adam usile matunda akala, alimwambiaje? Nilikuona nikajificha. Akasema nani alikwambia kwamba uko uchi? Maana kuna mtu alimwambia, alifanyia kazi taarifa ya devil, ya shetani. Ni mangapi yanayozuia maisha yetu kwa kumbukumbu mbaya, kwa fikra mbaya, kwa matukio ya maisha yaliyopita nyuma. Siku moja ninamwambia inabidi umsamehe mama yako mdogo. Pastor, siwezi kumsamehe. Maisha haya ninayoishi yeye ndio amenisababishia. Nikamwambia tena umnunulie na zawadi. Unasema tu haiwezekani. Nafsi imesajili barua mbaya ndani ya kichwa chake, na sidhani kama alimsamehe. Aligoma kabisa, alikataa kata kata. Wakati Mungu alikuwa ananifundisha masomo fulani ya kusamehe na kusahau kiroho, kama nafikiri anatania yule mtu ambaye ulimkosea, sasa hivi tuanze kumwombea, tuone kama utamwombea. Eti mama, nikwambie umuombee yule,
Utaona uzito, utajua faili bado
linasoma ama halisoma,
lilishafutwa ama bado.